Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Imani zetu za dini tunakuwa pamoja kwa kuwa sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Na Korani tukufu inatuambia siku ya mwisho hatutaenda kuulizwa rangi zetu, hatutaenda kuulizwa tulitoka chama gani, hatutaenda kuulizwa ulitoka katika kabila la aina gani. Tutaenda kuulizwa matendo yetu mema tuliyowafanyia waja wa Mwenyezi Mungu tulivyokuwa hapa duniani. Sasa ni wajibu wetu sote tuache tofauti zetu ndogo ndogo. Ni wajibu wetu sote kwa umoja wetu, kwa nguvu zetu, kwa kuhakikisha taifa la Tanzania halitaendelea kutawaliwa tena na waovu. Na haya sio yangu. Ukisoma Biblia Takatifu, Zaburi ya 125 mstari wa 3 unasema taifa likiachwa liendelee kutawaliwa na watu waovu, watu waadilifu nao wasije wakafanya maovu. Taifa likitawaliwa na watu waovu, ambao watu hao waovu wanatawala watu waadilifu, na likiachwa kwa muda mrefu, wale waadilifu nao wanafanya maovu. Hatusisubiri katu mwaka huu. Mwenyezi Mungu ametukirimia, ametuletea baraka zake tuweze kuwa pamoja ili tuondoe hawa watu waovu katika madaraka na taifa la Mwenyezi Mungu liongozwe na watu waadilifu. Huu ni mtihani mkubwa tulionao sote, mtihani mkubwa. Na mtihani huu mkubwa, namna gani tunapendana katika kuhakikisha Tanzania, mama Tanzania anaendelea kuwa salama. Utaipata katika Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 38, ambapo pale ndio unapata moyo wote wa Biblia wa kwamba amri kuu kuliko zote tuliyopewa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa namna gani sisi tunapendana? Taifa hili ambalo Mwalimu Nyerere alisema kanuni ya kwanza ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu. Wewe ni kuone ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yako, tushikamane pamoja, na tukiwa pamoja ninahakikisha na Mwenyezi Mungu huyu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila fujo, bila kumwaga damu, tuhubiri amani, amani, amani. Sisi viongozi tuwatumikie, tuaminiane, tuache hiana, tuhakikishe umimi unaondoka, tunakuwa sisi. Na tukiwa sisi, Mwenyezi Mungu kila jema tunalolifanya linapata baraka kutoka kwake. Sasa naomba ndugu zangu wa Tanzania, naomba chonde chonde ndugu zangu wa Tanzania, taifa hili ni letu sote. CCM imechoka. Tanzania bila CCM inawezekana. Tanzania bila Chama cha Mapinduzi inawezekana. Tuiambie, nyosha mikono hivi, tuiambie CCM bye bye. CCM, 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 CCM. Mheshimiwa Babu Duni bado wana CCM, CCM. Mheshimiwa Lowassa au bado na CCM, CCM. Na kweli CCM bye bye, kwa kuwa kauli ya umma ni kauli ya Mwenyezi Mungu. CCM, CCM. Uwezo tunao wa kuunganisha Watanzania wote. Kamanda Mbowe, rafiki yangu Profesa Lipumba alikimbia. Sasa akadhani labda ukawa utaparanganyika. Sasa ndio tumeimarika zaidi na zaidi.
Kwa kuwa hakuna mwanadamu mwenye kuweza kujidai kwamba yeye yuko juu ya nchi ya Tanzania. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema yuko juu ya taasisi yoyote. Leo hii Mwalimu Nyerere hayupo duniani, Tanzania bado ipo, na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Matendo yetu mema tutakayoyafanya tukiwa hapa duniani itakuwa ni sauti huru na hai miili yetu itakapokuwa makaburini. Matendo yetu mema, narudia, matendo yetu mema tutakayofanya tukiwa hapa duniani ni sauti huru na hai miili yetu itakavyokuwa makaburini. Sasa niwaombe nihitimishe, najua mmechoka. Niwaombe chonde chonde, niwaombe umoja wetu huu, nguvu zetu hizi, jana pamoja, basi naomba tumalize pamoja. Basi. Haya, leta huo ufunguo huo. Haki. Haki sawa kwa nani? Ukawa People's. Jana niliulizwa falsafa ya People's Power kwenye mdahalo, walinichokoza Serena. Wakaniambia People's Power, nikamwambia unaposema watu maana yake ni Mungu, na mamlaka yote inatoka kwa Mungu. Nikamwambia falsafa ya People's Power ni sauti ya Mungu, na sauti ya umma ikizungumza ndani mwake kwa utulivu, Mwenyezi Mungu anaibariki. Kwa hivyo nikamwambia People's Power ni sauti ya umma, na sauti ya umma ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuna uwezo wa kuwajibu kwa hoja, hatutawajibu kwa matusi. Ni bahati mbaya sana Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 4 ya mwezi huu, siku ya Jumanne, alisema kwamba eti sisi ni maadui, atapambana na maadui, na yeye ni amri jeshi mkuu. Ninamuhusia sana amri jeshi mkuu Jakaya Mrisho Kikwete, amebaki na kama siku 75 tu za uamri jeshi mkuu wake. Ni ushauri wangu wa bure kabisa, yeye na wenzake wachunge sana ndimi zao. Yeye na wenzake, maslahi ya mama Tanzania kwanza, vyama baadaye. Yeye na wenzake, na hasa yeye, tutampa nishani endapo atamaliza siku 75 kwa amani na utulivu na kumkabidhi amri jeshi mkuu mpya Edward Ngoyai Lowassa. Sisi hatutaki fujo, tunachotafuta ni mwafaka wa kitaifa. Naomba wote tunyoshe mkono hivi. Wangapi wanasema Maalim Seif ataingia Ikulu ya Mnazi Mmoja Zanzibar tarehe 25 ya mwezi? Haya, wangapi wanasema amri jeshi mkuu mpya ni Edward Ngoyai Lowassa? Wanyoshe mkono. Sasa kwa kuwa mmesema wote kwa pamoja, ukisoma Zaburi ya 133 inasema lolote mnalofanya kwa umoja, lolote mnalofanya kwa umoja na kwa pamoja, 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 pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.
Peoples NCCR, haki kwa nani? Asiyetaka moto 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 moto. Asante sana Mheshimiwa Rais mtarajiwa, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Wa Tanzania mtarajiwa Mheshimiwa Haji Duni, Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa Zanzibar Mheshimiwa rafiki yangu Seif,
Anatia mtarajiwa kwani hela
waheshimiwa viongozi wa vyama, itifaki imekamilika.
watu hawajaiona.
Mimi nina umri mkubwa, nina miaka 74, lakini sijaona kitu kama cha leo. Na mimi nikaanza kujiuliza, hii maana yake nini? Nikachukua mfano, kama mimi ningekuwa ndio chama tawala na wapinzani ni wengi kiasi hiki, ningefanya nini? Ningejiuzulu mara moja. Hii ni dalili ya kwamba wananchi wa Tanzania hasa Dar es Salaam wamechoka na CCM. CCM basi. Sasa nikikaa hapa nikihutubia na ninyi, ninafikiria kule CCM Lumumba wanasemaje? Sitaki kuwasemea viongozi wa CCM, lakini najua wote sasa hivi wanaharisha. Leo nilikuwa natembea njiani, kwa bahati mbaya sana nikakutana na rafiki yangu mmoja wa CCM, nikamuuliza unaonaje hali? Akasema naumwa tumbo. Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja tu, kwamba Mheshimiwa Lowassa ni rais mtarajiwa, wala hakuna ubishi. Mheshimiwa Seif ni rais mtarajiwa Zanzibar, wala hakuna ubishi. Mheshimiwa Duni Haji ni makamu wa rais wa Tanzania, wala hakuna ubishi. Sasa mimi sijawa mwanachama wa CCM hata siku moja. Ninaomba wanachama wa CCM wakubali matokeo leo.
Njoo hapa upigie hapa. Huyo uko kazini kama wewe.
Tusaidieni watu wa CCM, kazi iwe rahisi. Njoni Ukawa, tuungane pamoja, tuondoe CCM, tuondoe mzizi wa fitina, nchi yetu iwe amani. Sawa? Nataka kusema neno moja la mwisho, maana nimeambiwa nisalimie. Jamani, maisha bila CCM inawezekana. Mimi sio CCM, na kama mtu anasema nilikuwa CCM, shingo yangu haki yake, lakini mbona nipo? Kwa hiyo watu wasiogope kuhama CCM leo, kwa sababu unaweza kuishi vizuri sana bila CCM. Mimi nina miaka mingi 74, lakini afya yangu naiona. Sijashika ile kadi ya kijani, mimi sijashika. Sasa Dar es Salaam ndio uso wa nchi yetu. Mambo yaliyotokea leo nina hakika ndiyo atakayotokea nchi nzima. Kwa hiyo mimi ninaomba marafiki zangu, mara mimi baba yangu mdogo mwanachama wa CCM sana, huko aliko Mtwara anisikie, wakati wa kuja Ukawa umefika, ili nchi yetu tuokoe bila matatizo, bila ubishi, bila ushindani. Kwa hiyo ninaomba watu wote walioko hapa waseme tarehe 25 mwezi gani? CCM kwa kazi. Moto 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 moto, haki kwa nani? Peoples, peoples, haki. No, NCCR. Mimi nasema nchi imeanza kukombolewa, imeanza kutolea hatua ya kwanza, bado hatua tatu ya tarehe 25, na baada ya hapo nchi itakuwa huru. Asanteni sana. Moto moto moto! Chadema NCCR.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Emmanuel Makaidi, mzee wetu ndani ya Ukawa. Na sasa basi nimkaribishe Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Zanzibar ili naye aweze kusalimia kabla hatujaanza sasa na wale wenyewe.
Haitoshi kumsindikiza Mheshimiwa Lowassa kwa mafuriko ya watu. Lazima mutunze vitambulisho vyenu vya kupiga kura. Tutaiondoa CCM si kwa maandamano, sawa sawa. Tutaiondoa CCM si kwa maandamano, tutaiondoa kwa kura zetu kwa Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja na vijana, mara hii nashukuru mmejitokeza kwa wingi, mmejiandikisha. Tafadhalini sana sana, hawa watu wana kila njia, wanaweza kuja kununua kipande chako cha kupiga kura. Sawa sawa, sawa sawa, musikubali. Sawa sawa, tumebaki siku chache kabisa kuleta mabadiliko katika nchi yetu, na kura yako leta mabadiliko katika nchi hii. Tunza kura yako, tunza kura yako. Tunakubaliana hivyo? Tunakubaliana hivyo? Mtatunza vipande vyenu vya kupiga kura, mikono juu kama mtatunza. Mtatunza, mtatunza. Asanteni sana vijana. La pili kwa ufupi kabisa, kuna watu ambao wanasema kwamba huyu Mheshimiwa Lowassa kajiunga na Ukawa, na Ukawa kuna Seif Sharifu kule, na Seif Sharifu anataka kuvunja muungano. Sasa lini walimsikia Seif akisema nitavunja muungano? Lini walimsikia? Lini walimsikia? Ni mambo wanayatunga wenyewe, wao wenyewe wanayatunga, alafu wanayaamini, alafu wanayatangaza wenyewe. Sawa sawa. Ni kama vile mtu anaimba mwenyewe, anapiga muziki mwenyewe, anacheza mwenyewe. Sawa sawa, ndio alivyo sisi. Nataka niwaambie vijana na Watanzania, Maalim Seif hata siku moja hajasema atavunja muungano, hata siku moja. Na nataka vyombo vya habari muninukuu vizuri kabisa. Maalim Seif kila siku wito wake ni kwamba tunataka muungano wa haki, sawa sawa, kwa haki kwa Watanganyika na haki kwa Wazanzibari, sawa sawa. Ndio muungano tunaotaka sisi, sawa sawa. Na muungano huu utakuja tukibadili mfumo wa muungano, badala ya serikali mbili tukawa sasa na tatu, sawa sawa. Ngapi? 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 Wanaotaka tatu, hebu mikono juu nione. Wanaotaka yote mnataka tatu. Kwa hivyo katiba ya wananchi iliyopendekezwa kwenye bunge la katiba ilipinduliwa, haikutatuliwa, ilipinduliwa. Lakini hakikisheni wananchi, Mheshimiwa Rais wangu wa Muungano Lowassa, makamu wake Babu Duni na Rais wa Zanzibar Maalim Seif, tutairejesha katiba ya wananchi. Sawa sawa, sawa sawa.
Peoples! Zungusha, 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 zungusha. Peoples! Peoples! NCCR! Haki! Moto, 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 moto. Salamu alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Muda umekwenda. Ngoja kwanza. Muda umekwenda na mimi na mambo machache ya kusema. Kina mama wanawatisha watu na visu. Sasa tunawathibitishia kwamba si kweli, waongo wakubwa. Tumewahakikishia kwamba sisi ni watu wenye nidhamu, wenye uwezo, na Mwenyezi Mungu akipenda Oktoba tunachukua nchi asubuhi kweupe. Kwa hiyo wasitafute visingizio, watafute vingine. Watu wa mjini wamesema wamesoma namba. Jambo langu la pili, nilipaswa kusema kidogo juu ya ilani, lakini nitaambiwa nimevunja sheria, hatujaanza tarehe ya kampeni. Nitaisemea siku tunazindua kampeni, lakini niseme jambo moja. Mimi nauchukia sana umaskini. Siupendi, naona kama ukoma. Nauchukia kwa nguvu zangu zote. Na nakwenda Ikulu, Mungu akibariki, kupambana na umaskini kwa nguvu zangu zote, kwa akili yangu yote na kwa nguvu zangu zote kupambana na umaskini. Na niseme rafiki yangu Jakaya Mrisho Kikwete kauharibu uchumi wa nchi hii. Na kwa sababu hiyo rafiki yangu Chadema, Chadema, mnacheka sana. Nasema rafiki yangu Jakaya Mrisho Kikwete ameharibu uchumi wa nchi yetu, lakini sitaki kutoa mashtaka. Kitu kidogo sana, kiberiti kilikuwa shilingi 50, leo ni shilingi 200. Ameharibu uchumi ya kuharibu. Katika hali hiyo CCM haina haki. Chadema,
Tutulie, tutulie, tutulie jamani.
haya, ngoja ngoja niende darasani kidogo. Anaye na nyongeza, mwenye nyongeza nani? Anyoshe mkono. Bei ya nini? Ongeeni moja moja basi. Majani ya chai. Haya, majani ya chai imepanda. Chumvi imepanda. Nauli ya daladala imepanda. Nini kimebaki? Kumbe mnajua kuliko mimi. Sasa katika vikao vyetu vya kutafutia kura tutatumia hoja hizi kuwaeleza Watanzania jinsi ambavyo nchi yao imeharibiwa. Na kwa sababu hiyo chama hiki hakistahili kuendelea kutawala. Kinastahili, hakistahili. Niazime maneno ya Matia, bye bye. Bye bye nani? Bye bye nani? Safari ya mabadiliko nje ya, nimesema nje ya CCM. Safari ya mabadiliko, safari ya mabadiliko itakuwa priority yangu number 1. Kujenga uchumi chini ya kuangalia maslahi ya wadogo ambao hali yao ni mbaya. Na waahidi kwa moyo mlionionyesha wa kuniunga mkono, sitawaangusha. Sitawaangusha. Anasema wamesoma namba, ngoja tuanze kazi. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu watu wengi kuandamana kiasi hiki. Ni watu ambao wanataka matumaini mapya ambayo yatapatikana Chadema. Tumeelewana? Tumeelewana? Chadema, haki, moto moto. Nimalizie kwa kuwashukuru sana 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 kwa jinsi mlivyojitokeza, kwa kuwashukuru sana sana kwa kusikiliza maelezo yetu ya jana. Msifanye fujo, hamkufanya fujo, hongereni sana sana. Tukienda kwa nidhamu hii, tukienda kwa umoja huu, Tunawafyeka CCM tarehe 25 asubuhi. Wanaosema tuwafyeka wanyoshe mikono. Wanaosema tuwaonee huruma wanyoshe mikono. Watatuweza? Watatuweza? Nimalizie kwa kuwashukuru viongozi wa vyama. Mzee Kapinga, funguo tukichukua leo wanasema tumeanza kampeni. Siku ile tunazindua kampeni, nikabidhini ufunguo. Mwenyekiti wa Naam. Sasa wameshaiga siku hizi na wenyewe wanapiga mchaka mchaka. Lakini wanaiga tu, hawawezi kuiga vitendo vyetu. Nimesema nitaunda serikali ambayo itajenga uchumi kwa spidi kali na ambaye hawezi akae pembeni. Spidi kali ya kukua uchumi. Hatutaki mambo ya kienyeji kienyeji hapa. Nataka mambo yaende kwa spidi. Mimi nasikitika sana, unajua hii nchi ya ajabu sana. Tumepitwa na Wanyarwanda, tumepitwa na Wakenya, tumepitwa na Waganda, tumepitwa na Malawi. Hata kuanzisha ndege, shirika la ndege tunashindwa na Waganda, tunashindwa na Wamalawi, tunashindwa na Wakenya. Aibu gani? Halafu kule bandarini mashine zinalala, watu wanalala. Wapi umeona duniani? Mashine zinalala, watu wanalala. Kote duniani watu wanafanya kazi masaa 24. Hapa tu mashine inalala, watu wanalala. Haiwezekani. Nitaleta serikali ambayo ina mambo hayo. Mchaka mchaka wa maendeleo, mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Ali Selema. Ali Selema. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Ali Selema. Haki. Haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Yesu, wakati viongozi wangu wanaondoka hapa na mgombea urais wanaondoka namna hiyo, pia vile vile naomba Mheshimiwa Wile dereva wa Fuso lile truck lingine